Mbona niue huyu mtu saa zile nimeshaona nimeshinda election? Kwani mimi ni wazimu? Hata mwenda wazimu hawezi fanya kitu kama hiyo juu atakuwa na furaha sana. In fact anaweza kufa juu ya furaha. Hii maneno ya kusema watu wameua mtu yaachane na hiyo upuzi. Kitu ya pili, kulikuwa na election ya president, kulikuwa na aspirants wa president, kulikuwa na election ya governor, kulikuwa na winner, kulikuwa na losers. Kulikuwa na election ya senator, kulikuwa na winner, kulikuwa na losers. Kulikuwa na election ya women rep, kulikuwa na winner, kulikuwa na losers. Kulikuwa na election ya MP, member of National Assembly, winner, losers. MCA, winner, losers, which means that kwa hii election ya Embakasi East kulikuwa na over 50 aspirants. Si ni kweli? Over 50 aspirants from president to MCA. Mbona ni Babu Owino ndio wana point ameua huyu mtu, na Babu Owino ndiye alipata the highest number of votes kushinda election ya president, kushinda ya governor, kushinda ya senator, kushinda ya women rep. So hii upuzi huyo jamaa achane nayo. Mimi maneno ya koti, kama nataka kwenda election petition, alinipeleka kotini 6 months, alinipeleka High Court 6 months, Court of Appeal 6 months, Supreme Court, bado tukutane naye hiyo kotini. Nilikuwa awarded cost of 10 million Kenya shillings. Sijawahi muomba, nilimsamea. Hiyo 10 million alifaa nilipe. Ningeenda kotini hata ange contest, but because nilijua niko na unworthy opponent, nilisema huyu ni kukanyaga tu, ni kama ni kukula nduma.